Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na sasa twende sambamba nikaweze kukujuza yale ambayo nimeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Naam, Spika wa Bunge la Uganda ameshutumu vikali vitendo vya majeshi walinzi pamoja na meja jenerali mmoja mstaafu kwa kumhujumu askari polisi mwanamke wa usalama barabarani mwishoni mwa wiki. Picha za kuhujumiwa kwa mwanamke huyo zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeibua hasira kubwa miongoni mwa wananchi, huku taasisi za jeshi na polisi zikimkosoa jenerali huyo ambaye pia ni balozi wa Uganda nchini Burundi. Mvutano kati ya walinzi na Meja Jenerali Matia Kyaligonza ana polisi mwanamke ambaye ni polisi wa usalama barabarani aliyewazuia kukiuka sheria za barabarani ulishuhudiwa na umma mtaa wa Seneta. Askari huyo kwa jina la Esther Namaganda alionekana kwenye ukanda mfupi wa video uliochukuliwa na mtu aliyeshuhudia tukio hilo, lakini pia mmoja wa askari anaonekana akiuvuta mkono wa Sergeant Esther Namaganda ambaye anajaribu kukabiliana naye. Meja Jenerali Kyaligonza ambaye alionekana akiwa amevalia shati jeupe alikuwa akizunguka eneo la tukio hilo akiwa ameshikilia bakora. Haonekani akijaribu kuwazuia walinzi wake kumvuta afisa wa usalama barabarani kuwashambulia watu waliokuwa wakishuhudia tukio hilo. Badala yake, kwenye ukanda huo wa video, Jenerali Kyaligonza alionekana akijaribu pia kumvuta Sergeant Namaganda. Kulingana na Sergeant, Jenerali pia alimzaba kofi usoni, ingawa picha zilizosambazwa za tukio hilo hazimuonyeshi akifanya hivyo. Msemaji wa jeshi la Brigedia Uganda, General Richard Karemire, ameomba radhi kwa shambulio dhidi ya Esther Sergeant Namaganda. Hapa na mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: tunaomba msamaha kwa askari polisi Sergeant. Hata hivyo, habari njema ni kwamba sisi kama jeshi la Uganda UPDF tumechukua hatua za haraka kwa hawa askari wawili, wamekamatwa na upelelezi unaendelea kwa pamoja na polisi, na baada ya hapo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Naam, aliweza kusema hivyo. Lakini pia spika wa bunge la Uganda Rebecca Kadaga amelaani vikali kitendo hicho wakati alipokutana na wanaharakati wa haki za wanawake ambao waliweza kuwasilisha malalamiko kwake. Hapa na nukuu, tabia hii ya kumshambulia mtu ambaye anafanya kazi aliyopewa na serikali haikubaliki miongoni mwa viongozi na mtu mwingine yeyote haikubaliki. Nafurahi kwamba wahusika wamekamatwa na ningemtaka mkuu wa jeshi la polisi kumpandisha cheo mwanamke huyo. Naam, aliweza kusisitiza Spika Kadaga. Lakini pia Bi Angela Asiimwe, msemaji wa kundi la wanaharakati wa haki za wanawake nchini Uganda, aliweza kusema yafuatayo. Hapa na mnukuu, ulikuwa ni ukiukaji mkubwa wa haki zetu wanawake na Waganda kwa ujumla. Nafurahi kwamba baadhi ya waliompiga Sergeant Namaganda wamekamatwa. Naam, aliweza kusema hivyo. Lakini pia si mara ya kwanza kwa Jenerali Kyaligonza kulaumiwa na tukio kama hili. Mwaka 1989 alishushwa cheo kwa kumzaba kofi afisa wa polisi. Lakini pia mwaka 2001 alidaiwa kumpiga mwandishi wa habari na mwezi Mei mwaka jana alishutumiwa kumpiga jirani yake. Akiwa ni afisa wa ngazi ya juu jeshini, alimsaidia Rais Yoweri Museveni kuingia madarakani mwaka 1986. Huenda wengi wakasubiri kuona ikiwa matendo yake yatachunguzwa au la. Naam, asante sana mtazamaji wa PONCIAN TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Asante sana na bye bye. Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na sasa twende sambamba nikaweze kukujuza yale ambayo nimeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Naam, Spika wa Bunge la Uganda ameshutumu vikali vitendo vya majeshi walinzi pamoja na meja jenerali mmoja mstaafu kwa kumhujumu askari polisi mwanamke wa usalama barabarani mwishoni mwa wiki. Picha za kuhujumiwa kwa mwanamke huyo zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeibua hasira kubwa miongoni mwa wananchi, huku taasisi za jeshi na polisi zikimkosoa jenerali huyo ambaye pia ni balozi wa Uganda nchini Burundi. Mvutano kati ya walinzi na Meja Jenerali Matia Kyaligonza ana polisi mwanamke ambaye ni polisi wa usalama barabarani aliyewazuia kukiuka sheria za barabarani ulishuhudiwa na umma mtaa wa Seneta. Askari huyo kwa jina la Esther Namaganda alionekana kwenye ukanda mfupi wa video uliochukuliwa na mtu aliyeshuhudia tukio hilo, lakini pia mmoja wa askari anaonekana akiuvuta mkono wa Sergeant Esther Namaganda ambaye anajaribu kukabiliana naye. Meja Jenerali Kyaligonza ambaye alionekana akiwa amevalia shati jeupe alikuwa akizunguka eneo la tukio hilo akiwa ameshikilia bakora. Haonekani akijaribu kuwazuia walinzi wake kumvuta afisa wa usalama barabarani kuwashambulia watu waliokuwa wakishuhudia tukio hilo. Badala yake, kwenye ukanda huo wa video, Jenerali Kyaligonza alionekana akijaribu pia kumvuta Sergeant Namaganda. Kulingana na Sergeant, Jenerali pia alimzaba kofi usoni, ingawa picha zilizosambazwa za tukio hilo hazimuonyeshi akifanya hivyo. Msemaji wa jeshi la Brigedia Uganda, General Richard Karemire, ameomba radhi kwa shambulio dhidi ya Esther Sergeant Namaganda. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: tunaomba msamaha kwa askari polisi Sergeant. Hata hivyo, habari njema ni kwamba sisi kama jeshi la Uganda UPDF tumechukua hatua za haraka kwa hawa askari wawili, wamekamatwa na upelelezi unaendelea kwa pamoja na polisi, na baada ya hapo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Naam, aliweza kusema hivyo. Lakini pia spika wa bunge la Uganda Rebecca Kadaga amelaani vikali kitendo hicho wakati alipokutana na wanaharakati.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.